Wa Mungu, ninakusalimu tena katika jina la Yesu. Nina imani ya kwamba ipo salama na neema ya Kristo konawe popote pale ulipo, kwa moyo wa upendo mwingi sana na kuona thamani ya wanadamu duniani na upendo mwingi nilionao, na kujia na title isemayo, kwa nini kuna kuwepo na vipingamizi vingi kwa watu ambao wanaizungumza vibaya korona? Kwa nini zinakuwepo na mamlaka ambazo zinasema zitachukuliwa hatua kwa watu ambao wanazungumza vibaya korona? Idha, kwa nini wanavuta klipi zetu ama wanafuta mavideo ambazo zinasema korona ina madhara? Kwa nini wanafuta? Kwa nini? Swali ni kwa nini wanafuta? Mpendwa, nikusomee kitabu hiki kabla sijaendelea. Wakorintho wa pili sura yake ni ya 4 mstari wa 4 anasema, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura ya Mungu. Ambao ndani yake Mungu wa dunia hii amezipofusha fikra zao, sio ameyapofusha macho yao, hapana. Ndio maana unasikia watu wanasema tunaona watu wanakufa, tunaona watu pande zote, macho yao hayajapofushwa. Kilichopofushwa ni fikra zao. Hawafikiri kwa nini watu wanakufa, wanasema tu tunaona, hawafikiri. Sasa wakati mwingine ni bora ufikirie sana, maana katika kufikiria itakufanya uone vilivyo sahihi, ila kuona pasina kufikiria itakufanya hata uone vitu ambavyo vitakuletea wenda wazimu baadaye. Sasa anasema ya kwamba ambao ndani yake Mungu wa dunia hii amezipofusha fikra zao. Wakina nani hawa kama sio wanadamu? Sasa sayansi kama sayansi inaamini ya kwamba chochote kisipoonekana hakipo. Yaani ndio maana wao kitu kinachoitwa Mungu wanaona kama ni ujinga, ujinga sana, ujinga sana. Hao ndio wanasayansi, wanaona kitu tu kinachoitwa Mungu ikisemekana kwamba Mungu anaweza. Ndio maana umeona wakati wa corona walichoshughulika nacho sana ni kanisa. Wanasema kitu kilicho kanisa kinaambukiza sana ugonjwa. Kwa hiyo wanaona Mungu kwao ni ubatili, ni upuuzi mwingi sana. Lakini sisi wengine, hicho ambacho ninyi mnachokidharau na kusema hakifai, sisi kimetuchukulia mizigo, sisi kimetuponya sisi wengine. Sisi tulikuwa wenye dhambi sana, lakini kitu kinachoitwa Mungu kimetuponya sana. Sasa imefika mahali wanadamu tumekubali kuifuata sayansi, tumekosa kumfuata yeye aliyeifanya sayansi iwepo. Unajua siku zote mwanafunzi kama mwanafunzi ama mtoto hajawahi kumzaa baba. Sasa sayansi ni watu walioumbwa na Mungu, ila leo wanajifanya kuwa wao ni wakubwa kuliko Mungu. Mpendwa, nataka niseme kwamba mwanadamu kama mwanadamu, kama atafika kwenda kuhukumiwa na kuteseka baadaye, sio kwa sababu hakusikia, ni kwa sababu ya masikio kuwa magumu. Kwenye maisha yako, naomba uangalie Mungu anakutaka uishije na sio sayansi inakutaka uishije. Kuna mengi sana ya sayansi tuliyatii, lakini kwa hapa tulipofikia kwa korona, kwa kutulazimisha, hapo hatuendi popote. Hapo hatuendi popote. Sasa kuna wahubiri wengine wanasema kwamba tunatii ni amri, ni mamlaka imetoka tu kwa serikali, inabidi tutii. Akina Shadraka na akina Daudi walikataa nini? Akina Danieli walikataa nini? Sasa wao wanasema kwamba ni amri ya kutoka tu kwa wafalme. Hao walikataa nini? Na nataka nikwambie, sayansi kama wanasema chochote ambacho akionekani akipo. Nani ameona corona sasa? Inasemekana tu ile kule, ile kule, ile kule, lakini hakuna ambaye anasemekana kwamba hii ndiyo corona hii, na ndio maana haina dawa.
Na ndio maana wanabahatisha kwamba tufanye hivi tufanye hivi, lakini ukija kuangalia nyuma yake kuna liroho. Ndio maana wametuletea msimu wa mawimbi, wimbi la kwanza, la pili, la tatu, ili wajaze hofu ndani yetu. Sasa mi niseme kwamba chukueni hatua yoyote, fanyeni chochote. Najua mna Google mavideo yetu, ndio maana mnakuwa mnayafuta ovyo ovyo. Sasa wanaopinga korona na wanaojifanya kusema kwamba korona ni mbaya wanakaribia kuchukuliwa hatua. Kwani si hata hatua ya kufuta video zetu, mbona nayo pia ni hatua? Tunajua ya kwamba mnajua tunachokizungumza kina ukweli ndani yake, ndio maana mnataka kuchukua hatua ya vyovyote. Sasa mimi niseme liwalo na liwe, na kwa hapa sisi tunaopinga chanjo, tunaosema kwamba chanjo ina madhara, tunayo mambo kadhaa ambayo yanatufanya tuzungumze, na tunajua tunayoyazungumza sio lazima myaamini sasa hivi, mtayaamini. Mimi niliwahi kusema video yangu ambayo YouTube walifuta, nilisema tupeane miaka 5 mbeleni tuone madhara. Nilitaja madhara kama na haya. Nilisema kwanza kupiga chanjo ni kuonesha kwamba Mungu hana uwezo wa kukuponya na janga hili, wakati huko amesema kwamba akusamehe makosa yako yote, akuponye magonjwa yako yote. Kama ugonjwa kweli ni korona, kama korona kweli ni ugonjwa, kimbilia kwa Mungu atakuponya. Sasa kupiga chanjo inaonyesha kwamba Mungu hawezi, ama kutuvalia mibarakoa kanisani inaonyesha Mungu hawezi kuponya. Nikazungumzia jambo la pili ya kwamba kutazaliwa viumbe vilivyo vya tofauti sana, zombi si zombi, mtu si mtu. Lakini pia nilizungumza kupiga chanjo itazalisha magonjwa mengine, ama kuvalia mibarakoa itazalisha magonjwa mengine, maana unapopumua unapumua uchafu, unaingiza hewa nzuri. Sasa wewe unapopumua vinatoka vinabaki hapa tena vinarudi ndani, inaenda kucreate ama kuzaa magonjwa mengine ndani. Na niliposema tena itafanya watu wasio watu wenye kujielewa, na nikasema itakuja kuleta madhara ya kuwafanya watu waseme kwamba tunalogwa, tunafanywa hivi, kumbe mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Sasa hivyo ni vitu ambavyo vinatufanya sisi ambao tumeokoka, ambao tunamwamini Mungu aliyetuponya katika mengi, tunasema chanjo ni shetani, chanjo ni mpinga Kristo, chanjo ni imani nyingine inayotaka kuabudiwa yeye na korona yake. Sasa leo ukiwauliza wanasayansi ama waganga ama wasomi ama nchi ambazo wanashobokea chanjo kwamba sasa chanjo ina uzuri gani? Kwani maana sisi tumeshaonesha ubaya wa chanjo na tumeshawaambia vitatokea tu, visitokei sasa hivi, maana siku zote dhambi haina asili ya kuhukumu papo hapo, ina asili ya kuhukumu mbeleni huko, ndio majuto yanakuja. Ndio maana kuna kitu kinachoitwa majuto. Majuto ni kitu ambacho kinatokea baada ya mtu kutenda yaliyo kinyume na kitu. Sasa ukiwauliza kwamba tuambieni uzuri wa chanjo uko wapi, hautasikia jibu lolote. Yani mimi nakuhakikishia, uliza tu, uliza mtu, tuambie uzuri wa chanjo, inakukinga. Okay, imenikinga. Sasa nikipiga chanjo sitovaa barakoa, utavaa. Sasa inanikinga na nini? Nikipiga chanjo sijui nitaacha kupiga social distance, bado mwendo ni ule ule. Hakuna umuhimu wowote wa chanjo, ni uenda wazimu, yani uenda wazimu mwingi, na hata wote wanaokurupukia chanjo huenda wazimu peke yake. Chanjo yani ina weu ndani yake na ina ushetani ndani yake. Walituambia mwaka juzi kwamba tuna corona, mbona hatujapiga chanjo? Mbona tuko na afya sasa hivi? Vitu vingine sio vya kukurupukia tu kabla hujafikiria. Ndio maana hebu kaulize, uliza tu, uliza swali moja hata kama hujui Kiingereza, hata kama hujui lugha zao, uliza tu hivi, mtuambie umuhimu wa chanjo, inatukinga. Nikipiga chanjo nitaacha kuvaa barakoa? Utasikia jibu litakalotoka hapo. Hapana. Kwa hiyo haina umuhimu wowote. Mimi nishawaambia kwamba wapendwa, tuvae barakoa ya rohoni ambayo ni kuacha dhambi na tuchanjwe na Yesu Kristo. Anasema wote waliokuja kwangu wako salama. Kwa tumkimbilie tu Yesu Kristo.
Na wengi ambao wanakimbilia chanjo ni kwa ajili ya hofu ya midhambi walionayo, maana wanajua mwenye dhambi ugonjwa wowote utamkamata. Sasa mimi nakwambia unajifanya kukimbilia chanjo leo, lakini haitakusaidia chochote. Wewe mkimbilie Mungu, atakusaidia. Mkimbilie Mungu, mwite Mungu, atakusaidia. Lakini chanjo itakuacha na magonjwa mengine mengi. Tumeshasema magonjwa ni mengi yanayokuja baada ya chanjo, yaani yatakuingiza hasara ambayo hujawahi kuiona kwenye maisha yako. Mungu akupe moyo mzito, moyo ambao utakao kufanya uweze kusimama vizuri. Achaneni na serikali zetu hizi, serikali zetu, viongozi wengine wa dini wengi wengi wameshapokea vipande 30 vya fedha, ndio maana hawajali tena na raia. Mimi kwa serikali yoyote, kwa nchi yoyote, kwa wasomi wowote, mtupatishie tu umuhimu wa chanjo, uzuri mmoja tu wa chanjo, uzuri mmoja tu wa chanjo, mtuambie uzuri mmoja wa chanjo, mtuambie. Sasa mimi nakwambia vaa barakoa ya rohoni ambayo sisi wengine imetusaidia sana. Sisi wengine imetusaidia sana. Magonjwa ya ovyo ovyo yameondoka, matatizo ya hapa na pale yameondoka, na leo tuko salama, na hata tukifa tunajua tunaenda wapi. Kristo asimame nawe sana. Najua sio jambo rahisi, inahitaji imani ya hali ya juu kufanya maamuzi hayo.